Jambo mtazamaji wa Kenya 54 News. Hatimaye ni habari njema kwake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na Secretary General wa Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni baada ya Office of the Chief Justice and President of the Supreme Court of Kenya kutoa uamuzi wa mwisho siku ya leo dhidi ya ile kesi ambayo ilikuwa imepelekwa pale mahakamani na wanasheria ambao walikuwa wanamwakilisha Kanini Kega pamoja na Sabina Chege, na mahakama imetupilia mbali hiyo kesi na kusema ya kwamba vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya vinastahili kusuluhisha mizozo yao ndani kwa ndani, bali sio kuitisha usaidizi kutoka kotini. Na kupitia kwa ukurasa wao wa kijamii wa Facebook hapa nchini Kenya, chama cha Jubilee Party kimetweet na kusema ya kwamba the Office of the Chief Justice and President of the Supreme Court of Kenya has rejected a request by lawyers of the rebels to consolidate the Jubilee Party cases. Na mtazamaji, usisahau ya kwamba kuna mzozo mkubwa ambao umekuwa ukishuhudiwa ndani ya chama cha Jubilee Party baada ya Sabina Chege pamoja na mwenzake Mheshimiwa Kanini Kega kutaka kuchukua uongozi wa hiki chama kutoka kwa kiongozi wa hivi sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini sasa mambo imeshindikana na chama cha Jubilee Party kitazidi kuongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na Secretary General wake Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.